Kuna nukuu moja inasema, kila kitabu ni kioo cha mwandishi wake, kwa maana kwamba unaweza kusoma kitabu na kupata ule mtazamo au elimu ya mwandishi. Na hii ndio sehemu pekee ambayo unaweza kutumia akili ya mtu mwingine ambaye ameitumia au ameitunza au ameipata kwa muda mrefu sana, alafu wewe unaweza ukaitumia kwa muda tu ambao utasoma kitabu. Mathalan, fikiria kitabu kama hiki unaweza ukakisoma labda wiki moja, wiki mbili kwa watu wengine, sawa? Mtu mwingine labda mwezi, sawa? Lakini muda wote ambao utatumia, tuseme wiki mbili labda kitabu kama hiki kwa mimi. So ina maana nikisoma wiki mbili kitabu kama hiki, na hapa ni kwa sababu nakuwa na mambo mengi au nakuwa na, wakati mwingine naweza kuwa nasoma vitabu viwili kwa wakati mmoja. Nasoma hiki na kiacha, baadaye nasoma kingine, baadaye nakirudia tena hiki, baadaye na vyote naendelea navyo vizuri, sawa? Kwa hiyo kama utasoma kitabu kwa wiki mbili, inamaanisha kwa wiki mbili umedownload knowledge, yani umedownload ujuzi, akili ya yule mwandishi ambayo labda kitabu amekiandika labda kwa miaka miwili mitatu, si ndio? Kwa wiki mbili tu. Kitu cha akili hiyo ya miaka miwili wewe umedownload kwa wiki moja tu au wiki mbili tu kwa muda ambao utamaliza, si ndio? Kwa hiyo ina maana unaweza ukajifunza vitu vingi sana, na vitabu vinaweza kukufundisha vitu vingi vingi sana. Njia pekee ya kila mtu kuhakikisha kwamba anaendeleza akili yake vizuri zaidi, kusoma ni kitu ambacho bora zaidi. Sasa hivi unafahamu kwamba pia hata kuhusiana na masuala ya mafanikio, kuhusiana na masuala labda ya kupata hata fedha nyingi, kusoma vitabu inaweza kuwa ni kitu kikubwa zaidi, au masuala hata ya utajiri inaweza kuwa ni kitu kikubwa zaidi. Hapa mkononi nina kitabu kipya kinaitwa Mtaala wa Utajiri. Hiki ni kitabu kimeandikwa na kocha Dr. Makirita Amani, kinaongelea hatua 12 za uhakika za kujenga utajiri mkubwa kwenye maisha yako. Nitakwambia kuhusu kitabu hiki. Ukiniuliza mimi, kila mtu anahitaji kusoma kitabu hiki. Nitakwambia kwa nini. Karibu sana. Naam, tumerejea. Hii ni Success Path Network, each one teach one. Nawashukuru sana wote kwa kuendelea kuwa na sisi. Wale wageni ambao mnatuona sisi kwa mara ya kwanza kabisa, tafadhali hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele, hiyo tunaita bell notification, ili uweze kuona video zetu zote ambazo zinatoka hapa kwa mara ya kwanza kabisa, na wewe ukawa katika wale watu wa mwanzo wanaofurahia content zetu vizuri kabisa. Lakini unapoziona usiache kugonga like, usiache kuweka comment yako pale chini kwa kile ambacho utakuwa umejifunza. Hususan kuna muda ukisikiliza content kuna kitu kingine kinakujia akilini kwamba nafikiri hiki kingeongezewa hapo, hicho ndo napendelea zaidi. So tuandikie pia tuweze kujifunza zaidi, ndipo tunaposema each one teach one. Now leo hii na kitabu ambacho kinaitwa Mtaala wa Utajiri. Wajua katika elimu hii tunayosoma ni kwamba tunasoma miaka mingi sana. Tuseme kwa mtu ambaye ameingilia nursery akatokea university, hapa katikati kuna miaka mingi sana, zaidi ya 10, wengine na miaka 16. Katika miaka yote hii hakuna tuseme sehemu ambapo labda watu tunafundishwa sana kuhusiana na pesa, yani ile elimu ya pesa au ujuzi wa pesa au ile elimu ya msingi ya pesa, basic financial education, hakuna. Tunafundishwa sana sana tu kuzifahamu labda na kuzihesabu au kuzitunza, na kuzitunza kwenyewe sio ile yenyewe kabisa. Hebu nikusomee kidogo kwenye utangulizi wa kitabu hiki, kuna kitu utapata. Ni kitabu ambacho naamini baada ya hii content ukitafute kwa spidi kubwa sana, kwa sababu huenda kikabadilisha maisha yako sehemu kubwa sana. Sikiliza. Nataka nikusomee sehemu ambayo ndio ilikuwa tuseme hamasa ya kuandika kitabu hiki. Kwenye bunge la bajeti ya serikali ya Tanzania kwa mwaka 2023-2024, mbunge wa jimbo la Ngara Ndaisaba George Ruhoro alikuwa mmoja wa wabunge waliochangia kwenye makadirio ya mapato na matumizi katika ofisi ya Rais Ikulu na ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Kwenye mchango wake, mbunge Ruhoro aliitaka serikali kuanzisha mtaala unaohamasisha utajiri kwa wanafunzi ili wanapomaliza elimu yao wawe wameshazijua fursa za uwekezaji na waondokane na dhana ya kuamini kuwa kila tajiri ni fisadi au kuhisi ni Freemason. Mbunge Ndaisaba George Ruhoro alisema, imefika mahali kwenye taifa letu wa Tanzania wanaishi kwa uoga. Nilitarajia kwenye taifa letu tuwe na mawaziri wanaomiliki ndege, ila hatuna. Ni waoga sasa. Sasa matokeo yake tunajinyima fursa. Mtu akiwa tajiri anaonekana fisadi au Freemason. Mwandishi anasema hivi, niliposikia kauli hii, wazo lilinijia kichwani kwangu kwamba unakosekana mtaala mmoja unaoweza kumfundisha mtu jinsi ya kujenga utajiri mkubwa kwenye maisha yake. Wanafunzi wanakaa kwenye mfumo rasmi wa elimu kwa miaka isiyopungua 10, lakini kwenye kipindi chote hicho hakuna somo la utajiri ambalo wanafundishwa. Kitu pekee wanafundishwa kuhusu fedha Kitu pekee wanafundishwa kuhusu fedha ni jinsi ya kuzihesabu na jinsi ya kutunza kumbukumbu zake. Lakini jinsi ya kuzitafuta kwa wingi na kwa ukubwa, hilo somo halipo. Na hapo ndipo changamoto kubwa inapoanzia na kupeleka taifa kuwa na wananchi wengi masikini na lenyewe pia kuwa maskini. Kwa kusukumwa na kauli ya mbunge Ruholo ambayo imebeba ukweli mchungu, nimekaa chini na kuandika kila ninachojua kuhusu safari ya kujenga utajiri mkubwa kwenye maisha. Na hapa ni mwanzo kamili. Kwa matumizi binafsi ya mtu anayetaka kujenga utajiri kwenye maisha yake, nimeandika kwa uzoefu binafsi kuanzia yale niliyojifunza kwenye usomaji wa vitabu zaidi ya 1000 kwenye maeneo ya maendeleo binafsi, mafanikio, hamasa na fedha. Pia nimetumia uzoefu wangu binafsi ambapo niliweza kuanzia chini kabisa nikafuata hatua ambazo nimeshirikisha kwenye mtaala huu na kuweza kujenga biashara zinazoniingizia kipato cha uhakika. Ni kitabu ambacho kimeongelea vitu vingi sana. Kina chapter 12 ambazo niamini mimi, ukisoma chapter hizi lazima uanze kufikiria tofauti. Na hiki sio kitabu cha kusoma mara moja na kusema nimemaliza. Hiki ni kitabu unatakiwa kuwa nacho. Unakisoma mara kwa mara, unakirejea mara kwa mara kwa sababu kuna vitu vingi sana. Nitakupitisha kwenye table of contents au yaliyomo kwa kukusomea tu zile titles ambazo kitabu kina chapter 12 zilizoshiba vizuri vitu vingi sana. Lakini kama pages ziko 347. Kuna vitu vingi sana. Katika page ya 347 kuna vitu vingi sana ambapo chapter 1 inasema jenga mtazamo sahihi wa utajiri. Mtazamo sahihi wa utajiri. Kuna watu ambao wanadhani watu wenye fedha ni watu labda waovu. Kwamba ukiwa tuna fedha unakuwa muovu. Ukianza kuwa na mtazamo kama huu ina maana huwezi kupata hiyo fedha. Lakini fedha ndio itasaidia kuendesha hata dini zetu. Sawa sawa. Zitaenda vizuri zaidi. Ukiwa na fedha hata hiyo ibada utaifanya kwa utulivu zaidi. Kwa hiyo fedha ina umuhimu wake. Isipokuwa fedha mara nyingi ina amplify ule uhalisia wa mtu. Kama mtu alikuwa ni mbaya, basi akiwa na fedha unapata kuona ubaya wake kwa ukubwa zaidi, kwa sababu sasa anayo nafasi ya kuamua hata kutembea na mke wa mtu na stili akasimama mbele ya mume wake akamwambia, kwani utanifanya nini? Huwezi kunipeleka popote na huwezi kunifanya chochote. Huu ni ubaya wa mtu, si ndio? Anaweza akaamua kuumiza zaidi maskini. There's a quote that says, if you can't help them, at least don't hurt them. Kuna nukuu inasema kwamba kama huwezi kuwasaidia watu, basi angalau usiwaumize. Ina maana pesa kuna wakati inamuonesha mtu mbaya anafanya yale mabaya yake kwa ile nafasi uliyoipata. Lakini ushafikiria pia fedha hii inaweza ikaonesha, ikaamplify mazuri na kumuonesha mtu mzuri, yule mtu mzuri kwa mazuri yaliyo ndani yake. Once akipata fedha, kuna mtu anakaa anawaza, yani hapa ningekuwa hata na milioni 5 ningefanya hiki, ningechukua watoto ambao mtaani nikawaweka pale, nikawafanyia kitu 1 2 3, ingekuwa project ya kuendelea, wangepata msaada wote, wangeenda shule. Kwa hiyo mtu kama huyu akipata fedha, moja kwa moja anaenda kufanya kozi za maana, yani vitu vile ambavyo vya msingi zaidi vinasaidia jamii. Unaona kabisa kwamba fedha iko mikononi mwa mtu mwenye akili salama. Lakini fedha je, ndio chanzo cha matatizo, kwamba ndio chanzo cha uovu? Hapana. Muovu anakuwa ni mtu, ila fedha ina amplify au inaonesha ule ukubwa wa kilichomo ndani ya yule mtu. Tumeelewana vizuri. Chapter ya pili inaongelea tumia muda wako vizuri. Chapter ya tatu inaitwa tengeneza kipato. Chapter ya 4 inaitwa weka akiba. Imagine. Chapter ya 5 inaitwa dhibiti matumizi. Kwenye matumizi hapo kuna vitu vingi sana. Kwenye chapter ya 6 anaongelea dhibiti madeni. Hapo kwenye madeni hapo kuna vitu vingi sana. Anasema hatua ya 7 au chapter ya 7 ni jenga biashara, ambapo kuna subtopics au subchapters nyingi sana. Lakini ya 8 ni fanya uwekezaji. Kwa pia uwekezaji humo humo ndani. Wale watu ambao kila siku huwa wananicheki, bwana bro, nataka kufanya uwekezaji, this is your book, this is the book to read, okay? Chapter ya 9 inasema tumia nyenzo. Chapter ya 10 inasema yakabili mabadiliko. Ya 11 utajiri wa taifa, na chapter ya mwisho ya 12 ni kutawanya utajiri. Boom. Kitabu kizuri sana sana. Sijui nikwambie nini mwenyewe sijakimaliza bado, nasoma, nipo somewhere nakaribia katikati, nimeweka alama hapa. Peji kama ya 88 hivi. Kwa hiyo ni kitabu kizuri sana, kinaitwa Mtaala wa Utajiri. Kitabu kinapatikana kwa shilingi 30,000 tu. Uzuri ni kwamba kinapatikana hapa hapa Success Path Network. Unachotakiwa kufanya, kuna namba iko kwenye description. Chukua namba hiyo, nitumie ujumbe kwenye WhatsApp au kawaida andika tu neno kitabu. Ukiandika neno kitabu utapata list ya vitabu vilivyopo vyote, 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 vyote utapata na bei. Lakini kitabu hiki kinauzwa 30,000. Kitakufikia popote pale ulipo. Free delivery ukiwa uko ndani ya jiji la Dar es Salaam.
Daa yote hii popote pale ulipo tutakuletea. Tuna vijana wetu wa delivery watakuletea for free. Utalipia bei ya kitabu tu. Ukiwa upo nje ya mkoa ndio utalipia gharama ya usafiri wa kitabu tu. Hakuna cha ziada. Sawa sawa. Mimi naitwa Ezden Jumanne, each one teach one. Ningependa kwenye comment leo mniambie zaidi mnasoma kitabu gani sasa hivi. Alright, bye bye.